Wakazi wa eneo la Nzoia wadi ya Sango na wasafiri wanaotumia barabara kutoka Kogo kuelekea Nzoia kaunti ndogo ya Likuyani wametakiwa kuwa makini na mtaro mkubwa ulioachwa na maji kando ya barabara hiyo na kusababisha kuporomoka kwa sehemu ya barabara hiyo yenye shughuli nyingi. Anaarifu Amunya Otieno.
Akizungumza na kituo hiki kwenye barabara hiyo, mweka hazina wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Kakamega Wycliffe Kisingula Mboku anasema mtaro huo ni hatari mno kwa watumiaji wa barabara hiyo, akiwataka kuwa waangalifu ili kuzuia maafa.
Barabara hii imekatika vibaya zaidi na ni hatari kwa binadamu, ni hatari kwa magari, ni hatari hata kwa wanyama wote wanaopita kwa barabara hii. Tukiangalia mbele yangu kuna mporomoko ambao umefanyika, nafikiri ni leo asubuhi, na mchanga ulioenda hapo ni karibu not less than 50 tons. Hii ni hatari maana iko kwa barabara kabisa, na unaona hapa juu ni karibu zaidi ya fiti 15 kwenda kule juu, na hata penye tuko hapa jamani, niko na wasiwasi kwa sababu hii mchanga inaweza kuniangukia. Barabara iko hapa juu, hapa mnapoona hapo juu, barabara iko hapo, hii barabara ya Kogo, Turbo Kogo Brigidia, na inapita hapo. In fact barabara imekatika karibu futi 3-5 hivi kwenda kwa barabara. Kwa hivyo ni hatari zaidi wakati magari inapita.
Na Kisingula ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa watumiaji wa maji wa Lower Little Nzoia Association katika kaunti ndogo ya Likuyani anadai inasikitisha licha ya hatari inayowakodolea macho wakazi wa eneo hili, kuna baadhi yao wanaoingia kwenye mtaro huo kuvuna mchanga na kuendelea kuchimba.
Now hii inakuwa cost na mporomoko wa udongo wakati mvua inanyesha inapeleka mchanga mingi sana, na tukienda kule chini utapata kuna watu wa malori wanachukua huu mchanga na matrakta. In fact ni matrakta nyingi sana yenye inabeba hii mchanga wakipeleka kuuza. Ninaomba kwa wale watu ambao wanatoa mchanga kama hapa hivi mnaona wanachimba hapa, wanatoa mchanga, wanaosha. Ningependa to desist, tuache hiyo,
Mwekazi na huyo wa shirika la Msalaba Mwekundu amewataka viongozi eneo hili kuingilia kati na kusaidia kuuziba mtaro huo, kauli yake ikiungwa mkono na wakazi wa sehemu hii.
tuweze kusaidiana kujaza hii mtaro wenye umeporomoka huu, maana tukiacha barabara yote itaenda.
Hata venye mnaona hivi maisha yetu iko hatarini kabisa. Juu hii ni barabara kubwa, ni barabara hata yafaa ikuwe ilijengwa lami, but sasa ni maporomoko tu. Watu magari mengi wamekuja, watu wa serikali, lakini wanakujanga tu, wanaangalia, wanapiga mapicha then wanaenda.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.